Leo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaingia kwenye mlango mpya na mlango muhimu kati ya milango inayopatikanwa katika masala ya tahara ama kujitaharisha ama kujisafisha. Nao ni mlango wa najis au an-najasat wa kaifiyatu tathhiriha, najisi na jinsi ya kujitaharisha ama kujisafisha ili kuepukanwa na najisi. Tutaangalia nukta takribani tatu za msingi na muhimu katika somo letu la najis, la najasat siku hii ya leo. Mosi, tutaangalia taarifu najasa wa nau'iha, maana ya najisi na aina zake au na sampuli zake. Maana yake najisi zimegawanyika katika sampuli kadhaa. Kuna najisi ambayo waiona kwa macho na kuna najisi ambayo dhahania, haionekani kwa macho. Tukianza na taarifu, maana ya najis, hiya kullu ainin mustaqdhira amara ash-shari'u bijtinabiha. Najisi ni kila kitu ambacho kinachefua, yani ukiwa nacho au ukikiona au hali hiyo ukiwa nayo inachefua, haipendezi kwenye macho, haipendezi kwenye hali ya kawaida. Hiyo hali au kitu cha namna hiyo huitwa najis. Amara shari'u bijtinabiha, sheria imeamuru kujiweka mbali na kitu hicho ama aina hiyo. Twasema najisi maana yake ni kila kitu au hali ambayo inachefua. Sheria, hali hiyo au kitu hicho sheria imeamuru mtu ajiepushe nayo, hiyo ndo najisi. Wa hiya nauan, nayo ina sampuli mbili, aina zake kuu ni mbili. Mosi, najasatu ainiya au haqiqiya, najisi ya wazi au ya hakika. Ainiya min ain, yani unaiona, min ain, ayana bayana, unaiona. Haqiqiya ni hakika kabisa. Unajua kitu cha uhakika ni kile ambacho amekiona mtu au kukisikia. Kwa ni haqiqiya ya hakika kabisa. Wa hiya allati la tutharu bihalin lianna ainaha najsa, nayo ndiyo ambayo haiondoshi kwa hali tu ya kawaida. Maana yake mfano mtu ambaye hana udhu, kuondosha kwake unajisi huu ni kutawadha tu, lakini hakuna kitu kinachoonekana kakiondosha. Hiyo sio tunaoizungumzia, inakuja ya pili. Lianna ainaha najasa, kwa sababu asili yake, kwa sababu umbile lake ni najis. Karauthi lhimari, mfano wa najisi hizo ambazo ni za wazi na bayana zaonekana za hakika. Mfano mmojawapo ni haja kubwa ya punda anayofugwa huyu. Wadami, na damu inaonekana. Walbauli, na haja ndogo inaonekana, waweza kuiona kabisa, na harufu za kusikia, na ladha kama waweza kuonja. Ndio maana ikawa ni ainia haqiqiya.
Inaonekana kwa jicho na inatafakarika kwamba hii ni najisi, inaonekana ni ya hakika. Hiyo ni aina ya kwanza ya najisi. Aina ya pili, sampuli ya pili, najasatun hukmiya, ni najisi ya kihukumu au dhahania isiyoonekana, imaginary, inakuja kwenye kufikiri tu. Anasoma wale watu wa jiografia kwamba kuna mistari inapita juu kule, si latitude na longitude, haionekani, ni imaginary line. Ndio hiyo sasa najisi ambayo haionekani, lakini inakuwa ni hukumia, inahukumiwa kwamba hilo jambo hapo wewe una najisi, lakini huwezi kuliona. Mtu hana udhu, kati yetu hapa tuwezi kujua kwamba huyu hana udhu kwa sababu inaonekana ishara fulani. Haionekani. Maana yake hukumia hii tunaihukumu kwamba ni najisi kwa sababu ya jambo lililomtokea, huenda akatokwa na upepo, hukumu yake huyu hayuko twahara, akiwa tawadhi. Kakutana na mwenza wake amesafisha vizuri na wala hana uchafu, hukumu yake akoge, lakini huwezi kumuona usoni ukasema huyu ana najisi. Wa hiya amru, nayo hii wa hiya amru i'tibari, ni jambo la kuzingatiwa. Yaqumu bi'a'dha'i, linakuwa katika viungo. Wayamna'u min sihhati salati, na inazuia kusihi swala katika viungo. Kivipi? Mtu unamwambia huyu hana udhu, anatakiwa atawadhe. Maana yake najisi yake kwenye nini? Kwenye viungo vile vya kutawadhwa au vinavyokoshwa wakati wa kutawadha, lakini haionekani mkono kuwa una najisi. Lakini akishaosha uso wake, akaosha mikono yake, akapangusa kichwa chake, akaosha miguu yake, tayari imeondoka baada ya kuviosha viungo hivyo. Ndio maana ikawa inakuwa yataallaq bil a'dha'i, katika viungo, na yamzuilia mtu kutekeleza ibada ya swala. Wayashtamilu alhadathu alasghari wa alladhi yazulu bilwudu, na hii najisi ya hukumia ya dhahania isiyoonekana inafungamana na najisi ndogo ambayo yaondoka kwa nini? Kwa kutawadha tu. Walhadathu alakbar, na hadathi kubwa, najisi kubwa hiyo, alladhi yazulu bilghusli kaljanaba, ambayo inaondoka kwa kutawadha tu, kwa kuoga tu, kama vile mnavyokuwa na janaba. Kwa hiyo tunapata kuna aina au sampuli mbili za najisi, ainiya zinazoonekana wazi, dhahiri shahiri, hii ni haja ndogo, hii ni kadha, haya ni matapishi, huu ni usaha, hii ni damu. Na hukumia inahukumiwa kwamba huyu kwa hali hii anatakiwa atawadhe au akoge. Hizo ni aina mbili ama sampuli mbili za najisi. Lakini pia najisi baada ya kuziona sampuli zake hizi mbili, twaelezwa pia asili ya kuondoshwa kwa najisi ni maji. Maji ndiyo kimiminika pekee ambacho sheria imekiweka kwamba ndiyo kitumikacho kwa ajili ya kuondosha najisi zote zile aina mbili, ima inayoonekana na ile ya kuzingatiwa tu. Maji ndiyo yamewekwa kwa ajili ya kuyaondosha. Kwa kimiminika hichi ma'i hadha, yani kimiminika hichi ndiyo ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuondosha najisi. Na hili ni kwa mujibu wa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal aya 11, wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi. Wa yunazzilu alaykum, na mmeteremshiwa ninyi, minas samai, kutoka mawinguni, maan, maji, liyutahhirakum, ili ya kusafisheni, bihi, kwayo maji hayo, au ili msafishike kupitia maji hayo. Hadi aya hii ikaonesha nyenzo ya kujitoharisha dhidi ya hadathi, dhidi ya najisi ni maji. Lakini pia bado pia Baada ya kuona zile aina mbili za najisi inayoonekana isiyoonekana, lakini tukirejea kwa najisi ile ya aina ya kwanza inayoonekana, nayo ina vigawanyo vitatu. Wanazuoni wameigawanya makundi matatu, na vigawanyo hivi vimewekwa ili mtu avitumie kuiondosha najisi hiyo, namna ya kuiondosha. Mosi, najasatun mughalladha, najisi nzito, ile inaonekana, ile haja ndogo, damu, nini, ziko aina mbili, ziko aina tatu. Najisi nzito nayo ni ipi? Wa hiya najasatul kalbi wa ma tawallada minhu, nayo ni ile najisi ya mbwa na kile kinachozaliwa na mbwa, kutokana na mbwa. Tunafahamu najisi ya mbwa uoshaji wake ni mara 7, ikiitwa mughalladha, hii ni nzito. Haya, kinachozalikana ni kipi? Ikitokea mbuzi si kapandwa na mbwa, sijui na kama kutokea hili, akazaa mbwa, kiasili kiaina atakuwa huyu ni mtoto wa nani? Wa mbuzi, lakini anaonekana ni mbwa, manake mbwa alipita pale. Huyu anachukua hukumu ya nini? Ya nini? Ya mbwa. Kwa hiyo ni najis, hawezi kuliwa hata kama amezaliwa na mbuzi. Wal aks sahih, na kinyume chake vivyo hivyo, huyo mbwa akazaa mbuzi tayari pia yule mbuzi tunasema a, hatumkubali huyu, ataingia kwenye hukumu ya nini? Ya mbwa. Haya, kwa nini aliozaliwa kwa nini mbwa aliozaliwa na mbuzi asichukue hukumu ya mama yake ambaye ni mbuzi? Yani hata kama sura yake na umbo lake ni la mbwa lakini kule kwenye mbwa aliozaa mbuzi hakuchukua hukumu ya mama ya, hakuchukua hukumu ya nani? Ya mbuzi, kama alivyochukua mbwa kule, akachukua hukumu ya nini? Ya mbwa. Ni kwa sababu kinachotafutwa hapo na kuzingatiwa, neno mbwa likipatikanwa pahala popote basi. Na hili limethibitika kwa wanazuoni wa sasa wa elimu masuala ya afya kwamba ni kweli mbwa na bakteria ambao wanaishi kwa muda mrefu sehemu alipopita ama kunusa ama kulamba, hasa zile luabu, hasa yale maudenda yake, bakteria yake ni wakali sana, wanapaswa kuondoshwa kwa sanitizer, haswa kuchukua sabuni na kuosha vizuri, na wana madhara makubwa kwa binadamu, wanaleta magonjwa mbalimbali. Na hii ni ada. Hata ukichukua kulikuwa kuna maradhi yametokea yale ya Ebola, asili yake yale ni ya wanyama, bakteria wale manyani ni wakali sana, kwa hiyo wakigusa mtu anapata maradhi hayo na nini, wakishirikiana katika mambo ya hapa na pale. Na kule baadhi ya maeneo iliwakuta hayo, kwa sababu watu wana maisha magumu, chakula hakuna, wanakula mpaka wale nyani, kutokana na mazingira yao ya vita. Ndio maana Ebola maeneo yale ya vita ni rahisi sana kuwa na mlipuko wa Ebola kuliko maeneo yasiyokuwa ya vita. Kwa hiyo na sheria ikazingatia, ukiangalia msingi wa sheria kama tulivyosoma kule mwanzo kwamba sheria inazingatia vitu vitatu, kwamba ni usafi, pili ni afya, tatu ni ibada, unapata thawabu katika jambo. Ndio maana haya yanakatazwa si kwa ajili ya uzito, kuatilia uzito, kwa ajili ya kuwafanya watu wawe katika hali ya unadhifu na afya njema na wapate thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeeleweka eh? Tayib. Hiyo najisi mughalladha, ile nzito. Najisi nyingine ni mukhaffaf, nyepesi, ya kati na kati tunaweza tukasema. Mimi wewe naita ni nyepesi na ya chini zaidi. Wahia nayo ni kadami, kama damu, walqaihu na usaa, wasadid, walqaihu na matapishi, wasadid na usaa, wa balul ghulami. Naam. Kwa hiyo hii ni najisi ambayo inaitwa khafif, iko chini kabisa. Ya tatu najasatu almutawassita, ya kati na kati, wa hiya baqiyatu an-najasati kalbauli walghait walmaita. Tutakuja kuiona katika milango mingine. Nao ni najisi zilizobakia kama vile haja ndogo, haja kubwa na mzoga. Tutakuja kuona namna ya kujitoharisha najisi hizi zote za aina tatu.
Tuingie katika jambo lingine, nalo ni ashyau allati qama dalilu ala najasatiha, vitu ambavyo dalili imeweka au imesimama juu ya unajisi wake, kama vitu hivi ni najisi. Baada ya kuona maana ya najisi kule, sampuli zake, mgawanyo wa najisi, tunakuja kwenye vitu ambavyo sheria imeviweka kwamba hivi ni najisi, na tafsiri yake visivyokuwa hivi sio najisi. Wewe utajiongeza tu, utaona. Ya kwanza, baulul adamiyu wa adhratuhu wa qai'uhu. Ya kwanza ambayo najisi sheria imeweka wazi ni haja ndogo ya binadamu na haja kubwa yake na matapishi yake, haya ni najisi. Illa baulu sabiyu alladhi lam yaakulu at-ta'amu fatakfihi birashihi fayaktafi birashihi, isipokuwa haja ndogo ya mtoto mdogo ambaye ananyonya tu, tena mtoto wa kiume hajala chochote isipokuwa maziwa ya mama yake, hii yatosheleza kunyunyuzia maji tu basi. Alimrad, dalili imekuja haja ndogo ya binadamu, haja kubwa na matapishi, haya yote ni najisi. Na hili tutakuja kuona hapa katika mazungumzo yetu. Naam, hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, addamu almasfuhu min alhayawani almaakul, damu inayotiririka kutoka kwa mnyama anauliwa, mnyama ambaye sheria imeruhusu kuliwa nyama yake, damu yake ni haram, ni najisi, ni haram, ni najisi. Kwa hiyo usikinge pale ukagandishe kando maini ukatengeneza kisusio vitu gani, hakuna kitu kama hicho, hiyo ni haramu, Uislamu umekataza. Amma damu alladhi yabqa fi llahmi waluruq, ama damu chache inayosalia katika nyama na mishipa na mifupa, ile haina shida, kwa sababu nyama unakuta ina damu. Kwa hiyo usio kupata tabu uanze kusafisha, wewe inaweza ishiishe pia, sababu asili ya nyama kuna mishipa midogo midogo ambayo haiwezi kuiona, na ndio nyama yenyewe unayoila hiyo. Kwa hiyo hiyo haiingii. Na wanazuoni wakaongeza kwenye swala la ini, ni damu inaruhusiwa kuliwa. Bandama, figo, moyo, zote ni aina ya damu inayoruhusiwa kuliwa. Zile zimeganda moja kwa moja katika mwili wa mnyama, na sile ambayo unaipata kwa kukinga baada ya mnyama kuchinjwa ikiwa ya moto alafu unaigandisha, hiyo hairuhusiwi katika sheria. Kwa hiyo damu ya mnyama hata kama analiwa nyama yake ni haram. Ushahidi wa hao ni sura ya 6 sura An'am, anasema aya 145, anasema au daman masfuha, au damu inayotiririka. Wa huwa alladhi yuhraqu yunsabu, nayo ni damu ambayo inatiririka na kuchuruzika. Si tofauti yake nini? Hii kwenye Kiarabu kuna tofauti maneno haya mawili, kuchuruzika na kutiririka. Jamani, ha? Tofauti ipo bwana. Kuchuruzika ni kutoka juu, kutiririka ni kwenda hivi au sio hivyo? Tofauti ipo. Haiwezekani maji yanaenda kwenye mkono, sasa maji yanachuruzika. Hapana, haya yanatiririka. Haiwezekani maji yanatoka juu hivi useme yanatiririka, haya yanachuruzika. Haya bwana, tutawaachia Waswahili na lugha yao. Alimradi damu yoyote ambayo ni nyingi inatiririka na kuchuruzika, hii damu haifai. Tatu, baulu wa rauthu kullu hayawani ghairu maakulu lahmi kalhirri walfa'ri, haja ndogo na haja kubwa ya mnyama yoyote yule ambaye ni haramu kuliwa nyama yake, mfano wa nyama hao paka na panya na wengineo. Hao bwana, haja zao ndogo, haja zao kubwa ni nini? Ni najisi. Kinyume chake sio najisi. Mnyama ambaye nyama yake inaliwa, haja yake ndogo, haja yake kubwa sio najisi.
Umeeleweka? Sio najisi. Tafsiri yake, wewe uko shambani, uko kwenye mifugo yako, ukarukiwa na haja ndogo ya ng'ombe au mbuzi au haja kubwa ya ng'ombe au mbuzi katika nguo yako, waweza kuswalia. Itakuwa ni uchafu katika maana ya uchafu wa kawaida, lakini si katika maana ya najisi. Tafsiri yake, wewe umetawadha au nani, nguo yako imepatwa na haja kubwa ya kuku, si njiwa, si vitu gani, haijanajisika nguo yako, waweza kuswalia. Umeeleweka eh? Kwa hiyo qaid ipo kwamba wanyama haja ndogo na haja kubwa ya wanyama ambao nyama zao haziliwi, manyama ni haramu wote kwa ujumla wake. La tatu hilo. La nne, almaita, mzoga. Hapa sasa mzoga, haijalishi mzoga huyu ni wa mnyama anauliwa au mnyama ambaye ameharamishwa. Ikiwa ni mzoga tayari nini? Ni najis. Akikugusa nenda kaoshe pale palipoguswa kwenye nguo au pale pa kuswalia au kwenye mwili wako. Utaona lile nilozungumza mwanzo kwamba Uislamu unazingatia nini? Afya. Sababu hata wataalamu wanathibitisha mnyama ambaye hajachinjwa na madhara. Na madhara hatakiwi kuliwa. Uislamu sasa ukasema sio kuliwa tu Uislamu, hata kukugusa kwamba ni najisi. Kwa hiyo kamba ikawekwa mipaka ambayo itakusaidia wewe uepukane naye kabisa. Huo ndio Uislamu, jicho lake lilokuwa pevu, umeangalia mbali, na kweli huu si wa mtu, bali huu ni ufunuo. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu dini ya Allah. Maita mzoga anafafanua hapa, hiya mamata hatfa anfuhu min ghairi dhakain shar'iyya liqawli ta'ala illa an yakuna maita, nayo ni yule aliyokufa pasina kuchinjwa kisheria, kwa kauli ya Allah isemayo katika sura ya 6 sura An'am aya ya 145, illa an yakuna maita, kilichoharamishiwa vinginevyo ni vile ambavyo imekuwa ni mzoga, ni haramu. Ustathna min dhalika maitatu au maitata samaki waljaradi wama la nafsu lahu saila fa innaha tahira. Juu ya mizoga au vile vilivyojifia vyenyewe bila kuchinjwa, tunavua na kuvitoa hapo vile ambavyo ni samaki. Samaki sio mzoga. Unaweza kusikia kuna mzoga wa samaki. Utakuwa sio hapo. Utasikia samaki kachina tu kaharibika. Kwa hiyo samaki anatolewa katika mlolongo. Kwa hiyo samaki wewe mle, umemkuta yu hai, hayuko hai, au haja ya kuchinja, kula, wala si najisi pia. Waljarad, na nzige. Nzige unafahamika. Katika nzige wakaingia senene, ni jamii ya nzige. Watu wanauliza sana, senene halali haramu? Halali shekhe, jamii ya nzige hao. Wale nini wengine? Kumbi kumbi, mswa. Halali haramu. Tayib. Alimradi nao watakuwa wanaingia katika mlolongo wa halali. Sijaona kipande kinachowaharamisha. Ukiangalia illa, sababu iliyohalalishwa nzige na senene ndiyo hiyo hiyo inapatikanwa katika nini? Katika kumbi kumbi kwenye asili yao. Bana wale ni mchwa bana, asili yao ni mchwa. Wale kwamba mchwa haramu nani? Wago sisi mchwa tu za haramu nani? Utuambie uharamu wa mchwa hapo sawa. Anza kumharamisha mchwa kwa vigezo vya kuharamisha, alafu tuambie huyu ni sawa na mchwa, tutakusema sawa. Haya ni mambo ya kisheria. Kuna mambo ya binadamu. Mimi bwana bata sili, kwa hiyo ndio haramu, chafu sana. Sijui mnyama fulani mimi nikila napata si vitu gani. Hayo ni mambo ya kibinadamu na mazoea. Haya hatuwezi kuchukua ni sheria. Wama la nafsu lahu saila, na wale ambao hawana nafsi. Wanazungumza hapa nafsi kwa maana hawana damu inayotiririka. Haya, kumbikumbi damu inayotiririka wanayo?
Fa innaha tahira, hivyo bana ni twahara Sheikh. Kama huli huli wewe tu ni twahara. Tupo kwenye najisi, kwenye kula hatupo tusiame. Na kuna siku nilieleza misingi ya vitu vinavyoliwa, misingi sita nilieleza. Hiyo ndio ambao ukiishika ndio vitu vinavyoliwa vyote viko hapo. Naye anakumbuka misingi hiyo, nimpe zawadi. Jambo lingine ambao ni najsi, almadhi, ni madhi, wa huwa maun abyadun raqiqun lazijun. Madhi nao ni maji abyadun meupe, raqiqun mepesi, lazijun yananatanata kama yanagundi hivi. Ni yapi hayo? Yakhruju inda almulaabati au tadhakkuri aljimai, haya hutoka wakati wa utangulizi wa mume na mke, kabla ya jambo la ndoa hutoka maji haya, yanaitwa almadhi. Haya ni najisi. Na pia hutoka inda tadhakkuri aljimai, mtu anapokumbuka tendo la ndoa akawa na hamnalo kwa lugha nyepesi, hutoka hayo inaitwa madhi, nayo pia ni najisi. La bishahawatin wala bidafqin, haya hayatoki kwa ladha na utamu, wala hayatoki kwa kuruka na kuchupa. Madhi yanafahamika. Wala yaaqibuhu alfuturu, wala hayafati na uchovu. Sijui nieleweka. Lakini yale maji ya uzazi yenyewe baada ya kutoka yanakaa uchovu fulani yanafuatia, lakini haya wala uchovu unakuwa haupo, ndo nguvu zinaongezeka kama mtu anatamani lile jambo au kama kwenye utangulizi wa kuliendea, sivyo? Warubama la yuhassu bi khurujihi, na pengine wakati mwingine hata kuhisi kutoka kwake huwezi kuyahisi. Wakati mwingine unashangaa shatoka, utaona mtu ametota au ameloana, kumbe shatoka. Haya hayo ni madhii, nao ni katika najisi. Nao ni najisi kwa kauli ya Mtume alipomwambia Ali radhiallahu anhu, aliuliza ana rajulun madha, mimi ni mtu ambaye natoka toka sana na haya madhi. Mtume akamwambia tawadda waghsil dhakarak, tawadha inapokutoka utawadhe na ukoshe pahala pake na pale palipotoka kwenye sehemu iliyotoka madhi yale, yani minal madhi, yani tawadha uepukane na madhi. Walam yu'maru fihi biightisali, wala Mtume hakumwamrisha kwamba Ali nenda kaoge baada ya kutokwa na madhi. Ikaonyesha wazi ni najisi, kwa maana osha ilipogusa madhi yale, na pia udhu hauna, katawadhe. Umeeleweka? Jambo la sita, alwadi. Alwadi tunaita madi. Sasa sijui ni Kiswahili kama yanapatikana haya lugha yake, kwa maana wa huwa ma'un abyadun thakhinun yakhruju ba'da albauli, nayo ni maji meupe mepesi yanatoka baada ya haja ndogo. Mara nyingi haya mtu akiwa na haja ndogo anatoka mwishoni, yanakuwa hivyo bila mtu kuwa na tamaa ya kuwa na hamu na jambo au kuwa na katika hali ya kulielekea lile jambo. Na pia wengine wanasema hata kwenye uchovu ule uliopitiliza, mtu akiwa amechoka sana anaweza kalala akuta ametoka yale, kalala anakuwa ametoka yale. Umeeleweka? Hayo pia ni najis. Waman asabahu fa innahu yaghsilu dhakarahu wa yatawadda wala yaghtasil, atakopatwa na wadi alwadi, basi atakosha pahala na palipotoka wadi hiyo, kisha atatawadha wala haogi. Jambo la saba katika najisi au aina ya saba najisi, damul haid, damu ya hedhi ya ada ya kila mwezi. Kama fil hadithi Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma qalat, na hili ni wazi kama hadithi iliyosimuliwa na Asma binti wa Abi Bakari, Allah muiradhi yeye na baba yake. Jaat imraatu ila nabii sallallahu alayhi wasallama faqalat, alikuja mwanamama kwa nabii rehma mazo juu yake, akasema mwanamama huyo, ihdana yusibu thaubaha au yusibu thaubaha min damin alhaidh kaifa nasna. Kuna kipindi mmoja wetu Nguo yake hupatwa na damu ya hedhi, tufanye nini? Faqala, Mtume akasema kumjibu mwanamama huyo, tahutuhu thumma taqrusuhu bilmai thumma tandahuhu thumma tusalli fihi. Wewe unataka kufanya, unachofanya pale ni kukwangua na kupikicha na kuondoa ile athari na kuosha kwa maji, kisha utaswali na nguo yako hiyo, baada ya kuwa umekwangua ukatoa ile athari ya damu ile na ukaosha uzuri, basi utatawadha na kuswali, wala hakuna shaka yote. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba alhaid au damu alhaid, damu ya ada pia ni najisi. Wakadha, na pia damu ya nifas inaingia katika damu ya hedhi. Mara nyingi damu, hukumu ilaja ya nifas, ya hedhi huwa inahusu pia damu ya nifas kadhalika. Wa damu alfahish, na damu chafu, alladhi yakhruju min alinsani ala tariqi arruafi wa ghairihi, ambayo hutoka kwa binadamu kwa njia ya arruafi, ya maradhi yale ya kutokwa na damu puani. Hiyo pia ile damu inatoka puani ile ni najisi. Kwa hiyo ikidondokea katika nguo, basi nguo ile isafishe. Nieleweka eh? Baada ya kuangalia aina nane hizo za najisi ambazo ni haja ndogo ya binadamu na haja kubwa yake ni najisi, damu inayotiririka ni najisi, haja ndogo haja kubwa ya kila mnyama ambayo mnyama yake hailiwi, mzoga, madhi, wadiu, damu ya hedhi na damu imtokayo binadamu katika ugonjwa kutoka na damu puani. Hizo ni aina nane za damu ambazo ni najis. Aina nane za najis. Naam. Jinsi ya kutoharisha sasa najis, nukta ya mwisho. Idha kanat an-najasa fil ardhi wal makan, ikiwa najisi ipo katika ardhi au pahala, fahadhihi yakfi fi tathhiriha ghaslatun wahida, hii yatosha kwenye kuiondosha kwake, kutoharisha eneo hilo kosho moja au kuosha mara moja. Tadhhabu biaini najasa, kosho hilo itaondoka na ile athari ya najisi iliyoko pale. Fayusabbu alaiha almaa marratan wahida, utamimina maji katika eneo hilo mara moja. Liamrihi sallallahu alayhi wasallama, na hii tujifunza kupitia amri yake rehma na juu yake alipoamrisha bisabbi almai ala bauli al-arabiyi alladhi bala fil masjid, alipoamuru kumiminwa maji juu ya haja ndogo ya bedui ambaye alikidhi haja yake ndogo msikitini, akaamuru watu wamimine maji tu tayari. Kwa ardhi ikiwa ina najisi, ukimimina maji tu basi najisi inaondoka. Fa in kanat min kalbin walaa fil ina, ikiwa najisi hiyo nimeruka. Na jambo la pili, idha kanat najasatu ala ghairi al-ardi, ikiwa najisi ipo pasipokuwa katika ardhi, yani kule kwenye ardhi ipo, hapa si katika ardhi. Ka antakuna fi thawbi au fil inai, kama vile najisi kuwa katika nini, katika nguo au chombo. Fa in kanat min kalbin walaa fil inai, ikiwa ni ya mbwa aliye ramba katika chombo, fala budda min ghaslihi saba ghasalatin ihdahunna biturabi, ikiwa najisi hiyo ni ya mbwa ambaye ameramba katika chombo, basi yatosha kuosha najisi hiyo, kuiondosha mara saba, kwa kuosha mara saba moja katika majosho hayo kwa mchanga. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, nalo hilo ni kwa mujibu wa kauli yake rehma na amani juu yake, tahuru ina ahadikum idha walagha fihi alkalbu an yaghsilahu sab'a marratin au lahunna min biturabin, utahara wa chombo cha mmoja wenu kinapolambwa na mbwa ni kukikosha mara saba, moja katika majosho hayo makosho hayo basi ni kwa mchanga. Wa hadha alhukmu amun fil inai wa ghairihi, na hukumu hii ni ya ujumla katika vyombo na sio kwa vyombo, kathiabi, kama vile nguo, walfarsh au fursh, na matandiko au mazulia, mikeka.
Hii najisi ya mbwa inatoharisha. Ama najasatu al-khinzir, hapa ndio kuna gogoro, watu wanachanganya mambo. Ama najisi ya nguruwe, fasahihu annaha kasairi najasati yakfi ghasliha marratan wahida. Ama utahara wa najisi ya nguruwe kutoharisha, usahihi ni kwamba ni sawasawa na najisi zingine tu za damu, matapishi, usaa na kadhalika. Yatosha kuosha mara moja tu palipoingiwa najisi hiyo. Tadhhabu biaini najasa, almadi ile athari ya najisi iondoke pale. Wala yushtaratu ghasluha sab'u marrat, wala si shariti kukosha mara saba. Watu mara nyingi najisi ya nguruwe hufananisha na ya mbwa, si sahihi. Nieleweka eh? Wa in kanat an-najasata min bawlin wal gha'it wad-dami wa nahwiha, ikiwa najisi ni katika haja ndogo na haja kubwa na damu na mfano wa hizo, fa innaha tughsalu bil ma'i ma'al farqi wal 'asri wal 'asr, kwa hakika hizo hukoshwa kwa maji pamoja na kukwangua najisi kuitoa na kukamua, hata yatadhhaba watazula, mpaka iondoke, mpaka iende na kuondoka. Ndiyo hukumu ya najisi nyingine. Kwa hiyo kama nguo imeingia najisi ya haja ndogo ama kubwa, hukumu yake ni kupikicha ile nguo au kuikamua ile nguo au kukwangua ile nguo na kuosha maji mpaka ile athari ya najisi iondoke. Hapo ndio utohara wake. Wala yabqa laha athar, na isibakie athari yoyote ya najisi hiyo. Wayakfi fi ghasliha maratan wahida, inatosha mara moja tu. Ikiwa utaosha mara moja ikaondoka tayari, ahlan wa sahlan, lakini ijaondoka ongeza josho lingine mpaka mara kadhaa mpaka iondoke. Wayakfi fi tathhiri bauli ghulami alladhi lam yaakulu illa lam yakulu ta'amu an-nadhi, yatosha pia haja ndogo ama kutoharisha haja ndogo au nguo iliyoguswa kwa haja ndogo ya mtoto wa kiume ambaye hajala chochote isipokuwa nini, maziwa ya mama yake, kurashia rashia maji tu yatosha. Na hii ni kauli ya Mtume, yughsalu min bauli ljariya, hukoshwa nguo au pahala au sehemu iliyoguswa na mkojo wa mtoto mdogo wa kike huoshwa. Wayundahu min bauli lghulam, na hupanguswa na kurashia rashia maji katika sehemu ambapo pamenajisiwa na haja ndogo ya mtoto wa kiume ambaye haja chochote isipokuwa nini, maziwa mama yake tu. Amma jildu almaita maakulu lahma allahm, ama ngozi ya mzoga ambayo nyama yake inaliwa, fa innahu tutharu bidibaghi, hiyo hutoharishwa kwa kusafishwa. Ile usafishaji maalumu, usafishaji wa ngozi ikawa safi, ndio utahara wake. Kwa kauli ya Mtume, ayyama ihabu dubigha faqad tahura. Kauli ya Mtume sema ngozi yoyote ambayo imefanywa dibagh ikasafishwa, basi ngozi hiyo imetoharika. Wadamu lhai tughsiluhu almar'a min thawbiha bilmai, damu ya hedhi atakosha mwanamke kutoka katika nguo zake kwa maji. Thumma tandahuhu, kisha atakwangua kabisa itokea athari yake. Thumma tusalli fihi, kisha ataswali katika nguo hiyo. Fa ala almuslim, ni juu ya muislamu au ni wajibu kwa muislamu an yahtamma bitaharati minan najasati fi badanihi wa makanihi wa thawbihi alladhi yusalli fihi, awe makini na kuzingatia katika tahara ama usafi dhidi ya najis katika mwili wake, pahala pake anapokaa kuswalia, wa thawbihi alladhi yusalli fihi, na nguo yake ambaye anaswali katika nguo hiyo. Liannaha shartun li sihhati sala, kwa sababu hivyo ni katika mashariti ya kuswihi swala. Lazima nguo iwe tahara, pahala pa kuswalia pawe tahara, na mwili uwe tahara. Wallahu a'la wa a'lam wa azzu ajal. Hilo ndio letu tulichukua siku hii ya leo katika somo la an-najasat ama najisi. Karibuni kwa maswali mbalimbali.
Pale ambapo
Ni Ni mambo ambayo mashaallah, swali zuri, barakallahu fik, ni katika mambo ambayo yanakuwa yanakanganya watu sana, kwamba mtu ametawadha, baada ya kutawadha akadondokewa au akapatwa na najisi, ima kwenye nguo yake au kwenye mwili wake. Sawa sawa kama ilivyoulizwa, najisi yenyewe ikawa ni damu nyingi tu imemwagikia katika nguo zake au mwili wake. Je, atawadhe au afanye nini? Ukweli ni kwamba najisi ikidondokea kwenye nguo yako au kwenye mwili wako haitengui udhu, haiharibu udhu. Hakuna kitu kama hicho mutlaka, wala hakuna khilafu za wanazuoni katika hilo kwamba hawa wamesema hivi, hawa wakasema vingine, bali wajibu unaokupasa wewe ni kuiondosha najisi, kujitwaharisha, kutwaharisha pale palipofikwa na najisi, ima ni nguo yako au mwili wako, kisha endelea na swala kama kawaida. Kwa hiyo najisi si katika vitenguzi vya udhu kamwe, abadan, aslan. Wallahu a'lam. Kama imedondokea damu najisi mgongoni, tayari kwa neno hilo wewe ushajua ilipo najisi, ushajua ilipo najisi vyovyote vile, ima ukaende bafuni ukajimwagie mgongo wako, au uvue hiyo nguo kama ni shati na nini na kadhalika, usafishe. Hiyo ndio hukumu yake. Hapo ushajua. Shida inakuja ikiwa nguo imedondokewa najisi, na baada ya kudondokewa najisi nguo hiyo, najisi ikakauka, ikawa haionekani wala harufu haisikiki, lakini una uhakika mtoto alidondosha au alitia haja ndogo katika nguo hiyo. Hiyo ndio jambo lingine. Hapo kuna kitu inaitwa hukumia. Hapo utaweka popote unapoona tu, bana, mimi kwa kuwa hii naona nani nitarashia tu basi, na unapokuta tu hivi, wala hauoshi nguo moja kwa moja, kwa sababu hakuna rangi, yani hakuna athari. Wanazuoni wengi wamezungumza hivyo. Kwa hiyo wewe utakisia bana, hii ilipatwa na najisi, sijui ni wapi, mimi naipangusa, nachukua maji hata kwenye nani, kwenye chombo au kwenye nguo unaikamua, alafu unapitisha pitisha tu hivi basi. Basi hukumia, kwa sababu hujui ilipo. Au kama una matumizi mengine yanawezekana, nenda kafue nguo yote, kaioshe nguo yote. Lakini ukisema umesikia najisi imeshatoa sehemu fulani, hiyo ishajulikana iko sehemu fulani. Ama kutofika kule kwamba siwezi kwa nani, sasa hilo inategemea na mazingira yenyewe. Je, kweli mazingira hayakuruhusu wewe kutoa hiyo nguo kwa najisi na kujisafisha? Kama mazingira hayaruhusu, hiyo ni jambo la hukumu nyingine ambayo ni ya kidharura. Hiyo ni jambo la dharura sasa. Hapo unaweza kukadiria. Wallahu a'lam. Naam. Karibu. Tarudi kwako inshallah.
Kuhusiana na wanyama wale waliojifia kwenye mitego au kindege umepiga na manati, inakuwaje?
Usema bismillah. Kwa kweli kuna ni mlango ambao una mambo mengi, mlango wa at'ima na ashriba, vyakula na vinywaji, ambao unazungumzia masuala ya viwindwa. Kuna hukumu nyingi. Mnyama kajifia pale kwa mtego ambao wewe ulimtega, kakaa akakurupuka muda mrefu mpaka akakata roho, imempiga risasi na vinginevyo. Wallahu aalam, tutakuja kuliangalia katika pahala pake kwa umakini zaidi, tusijibu haraka haraka kwanza. Na kwa ushahidi wa aya, damu ni najisi, aya 145 sura ya 6 Suratul An'am, iko wazi kabisa, wala hakuna ikhtilafu katika hilo. Damu ni najisi, na damu inayozungumzwa ni ile nyingi said inayotiririka. Na hapa niweke angalizo, kuna mwingine anaweza akawa na swali hapa, mbu akamfuata akampiga mbu pa, kaacha damu hapo kwenye mkono wake. Ile sio najisi, damu ya siri ile ni nyepesi tu, ile sio najisi, wala usipate tabu kwenda kuosha sina nini. Ima hao wanaosema damu si najisi wakatoa ushahidi Wa kwamba wale maswahaba radhiallahu anhum walikuwa nakufa kwenye vita kama mashahidi, hivyo hawaoshwi, wanazikwa na damu zao hivyo hivyo. Sio ushahidi kwamba damu si najisi. Kumbuka kule nyuma tulizungumza katika mambo ambayo ni lazima mtu kuoga, mojawapo mtu anapokufa lazima aoge, kwa sababu aoge mwenyewe anaoshwa. Umeona? Kwa hiyo kufa tu tayari ni wajibu kuoga. Umeeleweka? Sasa na taratibu za kuosha tunazifahamu. Anatawadhishwa, kama unajisi inaondoshwa, anasafishwa vizuri na nini. Ndio hivyo. Huyu aliyokufa shahidi, Uislamu umeruhusu azikwe hivyo hivyo, azikwe hivyo hivyo katika nguo zake. Hii ni al-khas min al-am, ni jambo maalum kutoka jambo la ujumla. Hao wamefanyiwa istithna, wametolewa. Hiyo ni hukumu yake mbali kabisa, wala haimaanishi kwamba tayari damu ikawa hapo tena si najisi. Maana yake sasa hata kama haja ndogo ilimtoka, kwa hiyo utasema sio najisi kwa sababu alizikwa, mtu amezikwa bila kuosha kwa sababu imekufa shahidi, sema sio najisi tena. Kwa kila jambo litakalomtokea mtu ambaye amekufa katika vita ambayo ni shahidi, itakuwa si najisi tu. Hata kama alipotokea kuna haja ndogo, kuna haja kubwa, kuna hichi, kuna najisi kadhaa kadhaa nyingi zimejaza pale. Kwa hiyo kwa kuwa tu zimejaa kwenye nguo zake na yeye anazikwa na nguo zake hivyo hivyo bila kuoshwa, tayari sio najisi. Kwa hiyo hiyo walipima tu vipimo ambavyo havipo katika misingi ya kisheria. Kwa hiyo jambo lile lile, damu ni najisi mutlaka, yani sarahatan, moja kwa moja. Nilizungumzia kuondosha najisi katika nguo au godoro, yani tandiko lolote, ilikuwa ni kuondosha najisi. Insha Allah mlango wa kesho ni mlango wa hedhi na nifas. Tutaangalia mwanzo wa hedhi na mwisho wake ni lini, yani muda wake. Watu wanachanganya sana katika wanawake na jinsi ya utekelezaji wa ibada inatekelezwa vipi. Tutaangalia pia uchache wake ni nini. Watu wanachanganya kati ya hedhi na istihadha. Tutaangalia mara nyingi ni nini, ukomo wake ni nini. Tutaangalia hayo katika darsa ijayo kesho biidhnillahi taala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.